Nataka kuongea maneno ya ukweli na wenye wataona si ukweli hao wajielewi. Kwanza maliza hao, finish hao, wenye wajielewi finish hao. Finish, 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 finish hao. Finish, finish hao. Mimi nataka kuongea maneno ya ukweli. Unajua wakati mwanasiasa unasimama, inafaa uongee mambo ya maendeleo, uongee mambo yanayosaidia mwananchi. Usiongee maneno kwa sababu yako. Niko kwa hiyo mazishi ilikuwa ya Riggy G. Hiyo mazishi yenye ilikuwa huko sijui wapi Kikuyu. Hiyo mazishi mtu aliongea point. Yule jamaa anaitwa nani? Matthew.
Matthew.
Matthew ndiye aliongea point. Matthew aliongea story kuhusu mwananchi na akauliza president, ulituambia ile njia utaunda, umeunda, ulifanya hivyo, umefanya. Hapa kwa president aliamka, unaona alimjibu. Lakini Gachagua aliongea point gani?
Hakuna.
Gachagua aliongea point gani?
Hakuna.
Gachagua ni kinara. Unafaa hiyo maneno ulikuwa unasema sijui Nairobi Hospital sijui nini. Hiyo ndio siku ungeambia president live hivi unafanya, unataka kuchukua Nairobi University na unataka kuchukua Nairobi Hospital, ungesema hiyo siku. Matthew hata ni venye aliwekewa limit. Ule jamaa aliongea point. Ule jamaa aliuliza president, hizo njia ulisema utaunda umeunda. Hizo hiyo si alikuwa anaongea kwa sababu ya mwananchi.
Hajaunda.
Ni nini Gachagua aliongea yenye inahusu mwananchi? Yeye alisema ati alipigwa sijui wapi vipi, sijui alipigwa nini, kitu alikuwa anaongea kwa sababu yeye anaambia president ati ulinifuta kwa ofisi, ati ulinifuta kwa ofisi.
Hiyo ni ubinafsi.
Ukifuta kwa ofisi ndio binafsi yake, yeye ndiye alifutwa. Mwananchi hapa alipata na nini? Angeongea maneno yanahusu mwananchi. Finish hao, finish hao, wenye finish.